Huu ni mwezi wa kurejesha shukurani na kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tumefight na kufanikisha mengi kwa mwaka 2024. Lakini nilikwambia kwamba usiku wa leo ninazunguka sehemu mbalimbali, lakini maeneo ya Mbezi hapa, Mbezi Garden Hall, usiku wa leo kuna live recording ambayo inafanyika hapa Usobana. Swahili Gospel tumesema tufike hapa kwa sababu kuna wasanii mbalimbali ambao wanafanya huduma ya muziki wa gospel wanapatikana maeneo haya. John Kavishe ni moja kati ya watu wa huduma ya muziki wa Injili ambao pia wameweza kuhudhuria usiku huu, na kama jinsi ambavyo namuona pembeni yangu hapa kushoto yuko vizuri kabisa. Kuanzia chini mpaka juu. Nitamani kama tuanze kujua bwana Director Eli, kama tuanze kujua kuanzia chini mpaka juu imepotea kiasi gani sijui. Mani Fulungwamba, habari ya uzima mtumishi?
Namshukuru Mungu kabisa.
Kwema kabisa. Hongera sana, umewaka kinoma noma. Hii tunahitaji hii.
Asante sana. Hii sijui wanajua watu wanaonitengenezea.
Sawa sawa. Takriban kama kiasi gani kimepotea?
Yani kwa kweli sifahamu. Kuna watu wanaosimamia hii. Kwa hiyo wao ndio wameniletea tu, nilienda kupima, wakaniletea vitu vyote, kiatu, kila kitu.
Ni kwa ajili ya mitoko special ndo unakuwa na watu special kwa ajili ya kukudesign, au kila mtoko wako unakuwa na watu wa kukudesign?
Ninao timu inayohusika na mambo yangu yote ya huduma. Sana sana ni mambo ya huduma, lakini maisha yangu ya kawaida mimi naendelea nao. Mitoko yangu ya kawaida naifanya mwenyewe. Lakini inapotokea issue za huduma ndo kuna timu ambao huwa nafanya nao. Mungu amenipa, ndio.
Sawa sawa.
Yeah.
Mwaka 2024 kwa Mr. Kavishe umekwenda vipi? Tuzungumze ukweli.
Namshukuru Mungu, it was marvelous. I am so grateful for what God did kwa mwaka 2024. Nakumbuka ndo nimefanya project yangu ya recording na ndo ambao kazi tunayo mkononi. It was a tough, ilikuwa ni mwaka ambao kidogo ulihitaji nguvu na tough, lakini Mungu ametusaidia. So for me, hata sasa Mungu amenisaidia. Tuko December, Mungu ametusaidia. Namshukuru sana. Yeah.
Sasa ukijaribu kupiga hesabu zako takriban kama live recording ngapi ambazo umezifanya kuanzia 2024 toka Januari mpaka mwezi huu?
2024 nimefanya live recording ya kwangu ni moja, lakini ambazo nimeshirikishwa sina kumbukumbu vizuri, lakini probably 6, 5, kitu kama hicho. Yeah.
Sasa ukijaribu kuangalia kwenye upande huo unauonaje? Unajiona wapi? Lakini pia tasnia nzima kwenye upande huo wa live unauona wapi?
Gospel music Tanzania inaenda vizuri, the trending is so good kwa maana ya kwamba there is a growth kwa kila ambacho tunakifanya, na namshukuru Mungu namna ambavyo wanainuka watu wengi. Tunakuwa tuko wengi shambani mwa Bwana sasa, watendakazi wanaongezeka kwenye eneo hili la gospel, lakini naona namna ambavyo watu wanawekeza kama ibada ambayo nimealikwa leo, you can see ni watu wanawekeza and they are doing great job kabisa. Yeah.
Sawa, unatarajia nini kwenye 2025? Goals zako ambazo unazifocus?
So many things I'm expecting na natarajia kwa maana ya kwamba kwa huu mwaka 2024 I've been setting foundation ya vitu vingi. So nimeweka root ya mambo mengi ambayo na muamini Mungu kwa mwaka 2025 atakuwa anachipuka. General kwenye gospel music Tanzania and East Africa is going to be one among the most listened music duniani East Africa. Kwa mwaka 2025 kidogo ni mwaka wa transformation, ni mwaka wa revival inayotokea East Africa. So I'm expecting a lot from this industry. Yeah.
Kipi hakikuwa rahisi kwako kuachieve kwenye 2024?
Yalikuweko mambo mengi lakini yaligeuka kuwa mepesi kwa sababu natembea na Mungu.
Ni Mr. Kavishe.
Ndio.
Sawa bwana, sasa hizi safari inaelekea wapi?
Sasa ni nyumbani. Huu muda saizi ni nyumbani.
Kwenda kupumzika.
Kabisa.
Sawa sawa.
Tunamshukuru Mungu, kesho tuanze kazi.
Sawa sawa.
Aya, thank you so much.
Nikushukuru sana kwa time yako.
One love, one love.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno.